Serikali inaendelea kuwahimiza wananchi kuunganisha umeme wakati ambapo ujenzi wa miradi unaendelea. Katika kurahisisha upatikanaji wa huduma ya umeme wa bei nafuu kwa maeneo ya pembezoni mwa jimbo la Tanga mjini, serikali kupitia REA inaendelea kutekeleza mradi wa Peri-Urban 3 ambapo mkandarasi aitwaye OK Electrical anaendelea na zoezi la kuunga wateja kwa baadhi ya mitaa kwa gharama ya shilingi 27,000, ambapo mpaka sasa jumla ya wateja 1302 wameshaunganishwa na huduma ya umeme. Aidha, maeneo yaliyosalia yapo katika mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 vya kila mbunge, ambapo jimbo la Tanga mjini litapelekewa umeme kwenye mitaa 15.
Kwa kuwa wakuu wa nchi wamepitisha azimio la nishati safi la Dar es Salaam chini ya wenyeji wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nini serikali isianzishe programu maalumu ya kuwawezesha wananchi kuunganisha umeme kwa mkopo, alafu walipe kidogo kidogo kupitia matumizi ya kila siku ya umeme?
Swala la pili la wananchi kuunganisha umeme na kulipa kidogo kidogo, ninapokea wazo la Mheshimiwa mbunge, tutaendelea kulichakata kuona namna ya kulifanyia kazi, kwa sababu huko nyuma tayari TANESCO walijaribu kufanya hivyo, baadaye wakawapa akiba Commercial Bank kufanya hivyo, lakini marejesho hayakuwa mazuri. Tutaendelea kuchakata kuona namna ambayo tunaendelea kulifanyia kazi ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo ni wazo zuri.